Joke of the day. What do you call a dead kamba?
Hiyo usiseme.
Ati what do you call a dead kamba?
Dead kamba. Mkamba.
Kamba, mkamba.
Eh.
Si paka.
Huyo anachezanga na words hivi, sijui upate amekaa au amekio.
Ehe.
Tuambie.
Me I don't know.
Mwendo wa zake.
Bro, tungejuaje hiyo?
Ach.
Like tungejuaje?
Mnafikiria
Mwendo wa
So mwendo wa umesema ni mwendo wa kamba?
mwendo wa zake.
Mwendo wa zake.
Hi there. Hey there. Hey there. Hey there. Hebu semeni hey there. Sema hey there.
Hey there.
Vizuri. Hey there.
Hey there.
Pascal, tulishafanya mic check.
Ah, hebu sema yako.
Haya, hey there basi.
Unajua, I've been getting feedback that wase hawajui difference ya our voices.
Really?
Eh.
Like someone like mimi sijui.
For real?
Hiyo tu hapo tu unasikianga tu any.
Yeah.
Nikiamka venye tu itakuwa.
Hey there. This is Pascal. If you can tell this voice.
This is Ron. This is Ron.
If you can tell that voice. Welcome back to On A Friday Podcast. Manze wenye wanaotusikiza from YouTube, from Spotify, watu wametu Google, from radio. Thanks manze. Leo tuko na another guest hapa hivi. Amesema hey there. Sijui kata upate watu watajasikia tofauti nikaa.
Auitangi wanaume special guest.
Tuko na guest.
Yeah, guest iko sawa, guest iko fit.
Tuko na guest tu hivyo.
Mm.
Gote, unajiintroduce aje?
Okay, me I don't have much to say. Me too, nasema tu jina.
Yeah.
I go by the name Alfa, Alfa Kings hapo hivyo IG _Alfa Kings.
Mhm. Mhm.
Go check my page. Mfollow follow.
Manze?
Tutakutag.
Untag.
Tutakutag.
Ita come through hapo.
Haina shida.
Juu manze kuna story alikuwa akituambia hapa hivi nje.
Hiyo lazima we will revisit.
Eh, Alfa alikuwa na story ingine hapa hapo.
You guys are pinning me down.
We shall revisit.
Eh, hapo tunataka more info vizuri. Alafu pia kama kuna suspects tunaweza uliza. So story ilikuwa juu ya moving out.
Yeah.
Yeah, kuna tu vitu mob around moving out. Unajua ukimove out to your first place, manze inakuanga na pressure. Do unapatanga tu hivi do kiasi unaanza kufikiria ni hame.
Yeah. Yeah.
Kwanza ka boy child, do ikianza kukam at any point you just want to go, you just want to move out.
Yeah.
Na hivyo ndo ilikuwa kwako Alfa. Juu ulipata tu do ukaenda
It was just after high school too.
immediately.
Nini ilikufanya uka move out?
I don't know. When I used to be in high school, nilikuwa like ule msee mwenye I have like a couple of siblings, ndio.
Mhm. Mm.
So nilikuwa naomba do, naomba do, but yakuja tu to me kusema, "Ai, after high school bado nitakuwa tu naomba do hivi."
Yeah.
Imagine.
Because napiga huyu, napiga huyu, napiga huyu.
Yeah.
Na inakuanga
Nikaamua tu after finishing my exams, nikaka like 2 to 3 weeks hivi.
Mhm.
Nikaenda tu kusearch tu nyumba. I mean, nini, kana search tu job tu.
Oh, ningeshinda ulitafuta nyumba by faith. Like,
tafutange nyumba hizi zingine zinakaa.
pesa itajileta.
Sasa itajileta.
Ehe.
Nitafutanga tu job and then after kupata job nikaifanya, it was on a restaurant.
Yeah. Mm.
Ilikuwanga hapo hivyo Garden City.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it was Two Wings. I used to work there as a service provider.
Mm. Mm.
Nilikuwa tu hapo piga job zangu. Unajua saizi hadi hujaanza kuangalia stori za shule, anything.
Yeah.
Umemaliza tu chuo na unadai kutoka.
Mi nataka do.
Yeah.
Si hata kutoka, nataka do.
Yeah. Yeah.
Eh,
Sikuwa nataka kuomba do. I don't want to like going back to my siblings ama my parents nimwambie, you know, I need money for this, I need money for this.
Yeah. Yeah. Yeah.
And at that time I was like seeing also someone
alafu juu uko shule.
Yeah.
Ah.
for a while. Unajua umetoka high school and then,
Eh, lazima pate kitu ya kupeleka out.
Si ndio, sini ati una out and then una blink na menu.
Na pesa ya mama yako.
So I think that was the first motivation for me like kutoka, looking for something to do.
Yeah. Mm.
Eh.
Mhm.
I remember I walked from where I was nini, I was staying mpaka Garden City because I just wanted like kuna more places zenye naweza, oh, kuna mjengo hapa cha niingie, oh, kuna nini hapa cha nifanye, oh, kuna nini.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
And then like we were with this friend of mine.
Eh.
Mm.
She has been like a best friend for a long time. We have grown together.
Mhm. Mhm.
We finished high school the same time.
Mhm.
And then sa tukatoka tu tukaenda.
Ni dem.
Ni dem.
Hiyo part ni important. Hiyo part ni aya, ehe.
Ni dem. So after kutoka, at first nilitoka peke yangu day one.
Ehe.
Unajua day one hufanikange na day one.
Yeah.
I went nikauliza uliza, nikauliza maduka, what, nikauliza kuna mjengo, Kujituma tu.
Kujitafuta tu, kujituma anything. Yeah.
So first day it was nothing. I went back and then my sister was laughing at me. Akaniambia, "What are you doing? Umetoka tu shule juzi. Just relax. Eh? Know what you want." Me, I'm like, ah,
I want I want money.
I want money. I know what I want.
I just want money.
Yeah.
I just want money. And then so the second day sikutoka. I called my friend, akanambia, "You know what, I'm looking for a job. Nimechoka kukaa home." Yeye aliniambia tu nimechoka kukaa home. Nikamuuliza nini, "Yeah, my mom is nagging very much. Anaona nalala." Nikamwambia, "Okay, oh, nataka kutoka home. Acha mi natoka nataka kutafuta job." So we went. Second, so this is the second day of job searching. We went, kuna tu TRM tu ile design umeona tu kumetulia tu hapo kwa Garden City hapo hivyo, kwa hiyo that nini. Tukasema these people wanafanya kazi hapo wako na qualifications kweli? So tukauliza tu hapo hivyo, there's a shop, tukauliza, akatuambia the manager is not in. So the next shop tukauliza, akatuambia it was Two Wings. Akatuambia okay, the guy, his name is Adam or Adam, I don't remember. He was my first boss. So tukienda tukauliza, tukaambiwa na huo manager anaitwa Moses. Kwamba, "You just relax hapo, acha niite mkubwa." Akamuita. So you were two. Akamwambia, "Oh, so you guys are the one who text me on nini, on it was it on Twitter?" Nikamwambia, tukasimama tu.
Eh.
Yeah.
Nikamwangalia, nika like, oh. Akasema, "Okay, you just take that shirt and then uanze kazi."
Hapa.
I'm like,
Really?
Hapo ukilandia huwezi kutafuta.
Hivyo anajituma.
Ah, hiyo pia ni bahati imekupata.
so there's Hiyo ilikuwa tu like bahati.
Yeah.
So tukaangalia, niko like, okay, so tukuuliza this other guy, this manager, so tutafanya nini?
Yeah.
Akaniambia, "You just take the menu. When a customer comes in, unamserve everything and this unamuuliza."
Learn on the job, chukua
Yeah.
Eh?
Yeah.
uendange.
So ikakuwa tu hivyo tu, like hivyo, and then that's how we kick it on the first day. Kurudi home, watu wanauliza, "Mbona umekuja late?" "I have a job." Watu wako like, "What? Wapi?" I'm like, "At Garden City."
Yeah.
"Garden City? We, job gani Garden City?"
Yeah.
I'm like, I work at a restaurant at Two Wings. Two Wings, okay. So they did not believe it at first.
Yeah. Yeah.
Eh.
And that's how like I landed my first job just after high school.
Yeah.
Hivyo tu nikaanza kukick it in.
Yeah, man.
Uh-huh.
A few months before nianze kunini, nianze kuregister, the results zishatokea sasa.
Eh.
Mi niko na do bado hiyo results kwa zimetokea bado niko na do. Hapa napigwa kelele. Sasa tu nitoke.
Yeah.
So I asked my friend, man, mi nadai kutoka. And she was like, mi hadi mean it's a good idea. So tulikuwa tuna out, we were earning around hapo hivyo 12,000. Kaambia, 12,000 utapata nyumba wapi? 12,000 utapata nyumba.
Yeah.
So I was earning 12, she was earning 12.
Eh.
There were like other commissions and maybe tips.
Yeah.
Tips.
Tukakaa tukajiuliza, but unaonaje? Is it valid tukitoka?
It's worth it. Yeah.
Eh.
Kanaambia, tebu acha tufikirie. Then she came up and said, we can just move on together. Nikamwambia, wallahi. Watu watasema nini? Akaniambia, see, you have been friends for long. See, your mom knows my mom and all these things.
Yeah. Yeah.
Hey.
See, we are sisters. Sister and brother. Let's move in.
Yeah. Yeah.
Then tukaamua tu, and then we moved in. So that was the first time I moved in out of the house. People were against it, but nikakuwa kichwa ngumu.
Yeah.
Nikasema tu acha tu nitoke. Let me figure it out ikiendelea. Campus ndaenda tu.
Yeah.
Because at that time pesa ilikuwa unapata mtoto high school live out analipwa 12K.
Manzee. Hey, 12 ni do mob kila mwezi.
Me, I'm like, I'm balling. I'm like,
For a 17, 18-year-old who has
Na ana
and that was the first time I bought my first phone with my own money.
eh. Si ndio?
Yeah.
Hey, you
I remember it.
Ilifeel fiti.
do. Hey.
Yeah, nilifeel fiti. I felt nice. And then that time ilikuwanga hii time yenye Hot 10 Lite imetokea Oppo. So I grabbed it.
Hey.
Venye ilitokea tu, I grabbed it.
Yeah.
I was like,
Wewe ndio ulikuwa kusema.
Jiangalie unaona hapo fiti.
so it was Infinix, not Oppo. It was Infinix Hot 10 Lite.
Yeah.
I remember that was my first phone with my own money.
Yeah.
It was nice.
Aya, so uli move out with a female friend, mli move in kwa how the house was how big?
Yeah. It was a one bedroom. It was not that big. It was a one bedroom.
Uh-huh. It was a one bedroom.
Iko kubwa. It was a one bedroom but iko kubwa according to venye if you walk around, unaona manyumba, it was not big.
Pascal unaweza Yeah, but ilikuwa one bedroom.
Ilikuwa one bedroom.
Pascal, unaweza move in na beshte yako dem kwa one bedroom? Swali tu.
Watu waseme nini? Jenye mi
Pascal ana overthink.
Kuna venye naweza, lakini watu, manzi yangu hata niamini.
Lakini
So if I do that enyewe najua for I'm gonna be single. Like, true.
Until further notice.
Until tumalize kuishi pamoja.
Lakini at that time, at my time, the person I was seeing, niseme hatukuanga na ile perception yenye maybe something can happen, because the person I was dating alikuwa like a friend to my friend wa kitambo, unaona, like they known each other, wakaenda hadi high school moja. So wakaenda high school moja and then we started dating with her and all that. Sasa hakuwa na issue ile kubwa. Watalaka kuja pia sleep over once in a while, analala hapo, wako huko, mi niko tu huku. Hata zingine kama boys, unajua hapo sasa uko peke yako ndio leta maboys, uko like, "Hey, hii freedom ni fiti."
So mademu akaa kwa room, maboys wanakaa kwa hapo city.
I used to sleep on the sitting room most of the time because niko like, the bed was too small.
Mi naweza tu ka tuko na different rooms.
Yeah. Like if it's a two bedroom.
If it's a two bedroom, sawa, juu yako na room yake, mi niko na yangu.
At least mko na hiyo private.
Hapo at least hata issue yangu si private, issue yangu ni yenyewe nikisema when I say nothing happens, believe me when I say nothing happens. So at least hapo kuna leeway.
But unajua hata ka ni beshte yako, eh? Mi naelewa mbona people won't believe it, because yes, nimejua huyu dem tangu tukuwa, I don't know, 8, 9 years old. Alafu sahii namwona, siku moja namwona akitoka kwa bafu, nashindwa, haya, kumbe unakuanga na hips hivo. Mbona sijaiona hizi hips?
Eh, ngori.
Like you start
Kidogo anatembea tembea tu kwa nyumba na robe peke yake na
Ati
unaanza kunotice, unaanza kunotice, by the way, dem ni karembo.
some funny funny small shots only. You're like, okay, eh.
Unaanza kunotice, okay.
Alafu pia vitu anafanya, oh, unampata amepika breko kila
Unashangaa rada.
Na sahiyo manzi yako apiki.
eka nyumba clean.
Unaanza
Lakini moving in na yeye, I think I was the one cooking.
Yeah.
Yeah, hapo hivyo alikuwa lazy kidogo.
I hope amesikia.
Najua atanikuja naambia, "Oh, unaniseti." Yeah,
Yeah.
Na machali wake wako na shuku pia?
Kushuku.
Anything.
Maybe mse akawa anaona hiyo time akatoka like ako always hapo tu, day in, day out. Like, kweli chali yako hananga job.
Eh. We, Rono, unaweza move in na mtu, someone else, hata kama basi si dem?
Yes. Actually, the first time I moved out, I moved out with someone, with a friend of mine. But now my situation was a bit special. Mi nilimove out juu nilikuwa nimechoka kukaa home. It's 'cause it felt, every time nikisema hivi watu hunishtuka. It felt too comfortable staying at home.
Yeah.
And especially as a guy, kuna ile environment unaonanga, hii environment haini push kufanya anything. Ukiamka asubuhi, everything is catered for. Food is there, is always there. Like you don't have to lift a finger to do anything.
Yeah.
So hakuna hiyo motivation ya you don't have anything pushing you. Yes, you can try to work towards something, but there's nothing really pushing you. Rent inakusukumanga. Unafikiria kuslip in, unakumbuka, he, the nini, hata jali ati, oh, this month I didn't feel like doing anything and I just decided to sleep in. So I moved out with a friend of mine because for me, home was too comfortable.
Na hiyo ni mentality mzuri.
Then tuka move into a two bedroom.
Ukajua kwanza home yenye alikuwa anatoka ni wapi.
Wapi?
Wait. It was comfortable.
Just ana insist.
Let me just say that.
Hiyo jina, by the way, ni
It was
Ana insist. Comfortable.
hey.
by the it was too comfortable for me.
Oh.
Ni place yenye unaangalia unaona, alafu unajua my mom si mtu wa kukufukuza.
Oh.
Especially if amna friction, points of friction mob. Juu hata nakumbuka, so one, nili move out time ya COVID.
So you moved out on COVID.
Ilikuwa during COVID times.
Yeah.
So hiyo time bado curfew ilikuanga.
Oh.
Hiyo ndo time nili move out. Then in addition to that,
But right after COVID.
Then around
After, oh, okay.
But haikuwa too far.
Ilikuwa still hizo ma COVID years, COVID periods.
Bado unavaa mask.
Then bado tulikuwa tunavaa mask. Secondly, sikuwa na job.
Oh.
So nikaona tu, you know what, let me move. So the first time niliambia my mom, tulikuwa tuna watch news sitting room. Then I just mentioned it. Time unangoja time ya break, wako commercial break. Nikamwambia, "Oh, by the mom, na move out at the end of the month." Kaanza, "Oh, ulipata job?" Nikamwambia, "Hapana." Angalia like, then unaenda, where are you going? So nikawambia, so mi nataka kuenda. Akaniuliza, "Mbona? Kuna mtu amekufukuza?" Nikamwambia, "Hapana, but I just feel like I need to get out and start my own life." Akaniambia, "Hey, okay, sawa." So I understand that she takes some time to process information. My dad nilikuwa nishamwambia.
He was okay.
Hakuwa home.
He was okay with it.
Alishtukia na mbali. So sikuwapo kuona his immediate reaction. Then nikamwambia my mom, "Oh, so since in a job, I need 30,000 to move out." Kaniambia, "Yani hauna pesa, you want to use my money to move out?"
Na bado una do ya rent.
Nikamwambia, so I need that 30,000 for deposit na kubuy mattress.
Noma.
That's all I Hapana.
Nyumba ilikuwa 30,000? Oh, hiyo Oh.
Tulikuwa na move in na beshte yangu. So nilipiga hiyo hesabu, niko na I need 30,000 to kickstart at least the first month or the first 2 months. Then after that I'll go where life takes me. So akaniambia, "Ai, hapana, hauwezi niongezea fine na sijakufukuza. Like, kuna space hapa, nikupatie pesa uende utafute space ingine." Kaambia, "Ah, you just trust me, I know what I'm doing." I didn't know what I was doing, but nikamwambia tu, "You just know I know what I'm doing." Akaniambia, "Ai, hapana, hiyo makes sense." Again, she takes some time to process information. Nilijua, ah, eventually she'll come around. Afterwards now akaniuliza, "Oh, by the way, ulisema unataka pesa ngapi?" Nikamwambia na ntakurudishia. Bado sijaimrudishia, pole. Nikamwambia, "Nitakurudishia."
Mi utafuatwa.
Ah, hizo si kufa hivyo.
Hizo Ni ka change.
Lenga hiyo story.
Akikutuma na ununue mkate, unabaki na 40 bob, unashindwa. So hata nikurudishie 40 bob. Kuna. Yeah, so that's how I moved out. But my pressure wasn't ati, oh, my parents were chasing me out. I just felt like it was time.
Me, I felt it, nataka tu do. Nataka tu do tu.
Kuwe fiti.
As long as I have money. I was thinking like, do I want to be poor? Hapana. Like, I need to start it. I need to kick it very fast.
Yeah.
Nianze. But people were very against it when I was moving out. People were like, "You're moving out. Kwani mshaoana ama nini? You guys, there's something you're not telling. You guys, there's something you're telling us." And then she had big bros akamwambia, "You're moving out with your friend. Tulijua tu nyinyi watu mtakula ndoa hapa."
Unaona? Exactly.
And then we were like, "No, tumetafuta job pamoja. So the only thing is, acha tumove karibu na penye tunafanya job." It was like that. And then watu tu walikataa. People at first walikuwa against it, nini. So tulikuwa tushanunua vitu tumeweka. Tulikuwa tunanunua tu kidogo kidogo tunaweka. Oh, leo tunanunua nini? Oh, naweka. Then unajua tu wasichana vitu mingi.
Aya, Pascal?
Mi nilimove out the first time juu ya freedom. Mi ni mtu hupenda, I like being out hadi usiku. Late, mi hupenda mpaka at night, mi hupenda usiku.
Yes.
So
I can attest.
It used to drive my mom crazy nikirudi at 3 a.m. Na mi namwambia niko poa, like, "Oh, joto napaka twapanga hapo nyuma."
Umesahau hadi Mamako alituita meeting katikati ya tao saa 2 usiku.
Oh, just joto nashoot.
Hey, his mom called me, ako like, "I need you to talk to my son. Anaendanga nje mpaka late."
Manze, ilikuwa inamdrive. Enyewe, akazusha, nikamwelewa. Lakini nikamwambia mi, I still can't come back early. Mi nataka kufanya, there's so much more I can do usiku na jioni. And then yeye ana insist there's so much more I can do asubuhi. So tulikuwa tunapata friction ya she wants me to be active morning. Yeye anataka niamke 6, sijui nifanye nini, vitu nyingi. Nataka kuamka way later, 11, and kuja back at 2 a.m. Tukasumbuana, tukasumbuana.
Were you working at that time?
Partly. But zilikuwa vitu nyingi. Seme tu ni vitu zangu nyingi. Yeah, but work ni among them, but vitu mob tu pia. Yeah, so juu hiyo friction was like, hapana, yenyewe hapa si fiti tuletane juu hivi. So nikamwambia, like, first I told them I want to move.
Akakataa, akateta. Mi pia nikaitiwa kuzo. Ati yo, unajua hii pesa badala, because I was working, so I'm starting to earn kitu. Kaambia, badala ya kufanya hivi uende kutupe pesa huko, si usave, utaka mkuzihitaji huko mbele, just save, just save. Hakuna mtu anakufukuza, weka. Hey, tarudi hivyo tena, still back to the same routine ya kusumbuana. And then cause I think sijui nini, cause my dad naambiangwa, oh, ndume mbili haziwezi kaa zizi moja, so tutasumbuana tu with my dad all the time. So hata when I don't need money from them, juu niko at least niko na do kiasi, bado tunasumbuana juu ya my time na freedom. Ai, niko like, hapana, hapa nikae tu. So nikaamua, I decided I wanted to move, but venye tu nimemove nataka kumove, nikaingia into a relationship. So zote zikahappen tu at the same time. Venye tu imehappen tu hivi, roommate wa my lover naye aka move out. So kiasi kiasi ye anahitaji roommate na mi niko ready kuhama. Shindo, na mi nilikuwa nataka kuishi peke yangu. But the time I just wanted kuishi peke yangu. But niko like, sawa. So mi hiyo situation sijui maboyo your friend alikuwa nayo. See, me couldn't let that happen, that yo aishi with one of her friends, a classmate. It was actually a guy. Hiyo ndio ilikuwa proposal. Niko hapana, hata ka si wote tuko kampo and we're grown adults and stuff, bado no. So I'd rather move in, niishi na yeye, kushinda yeye aende atafute kuishi na beshte yake fulani boy.
Oh.
Niko like, hapana, z. So we started living together, ikakuwa fiti, ilikuwa poa. Man, nilienjoy kuishi na mtu. Cuddles ziko hapo available. Tunaweza rudi 2 a.m. na bado tuko sawa. Si wote tunaweza enda.
For your case was
Mnaweza enda mrudi nyi wote 2 a.m.
Si wote turudi 3 a.m.
Hakuna mtu anakuuliza.
Hakuna mtu anauliza mtu mwingine.
Ngoja, so when you moved in, I assume she already had things.
Yes.
She already had stuff.
Yes.
Okay, so where hata hii swali
So mi pesa yangu ilienda tu vitu za juujuu.
Wewe ni bag. Wewe ni bag na nini tu zako.
Nguo tu. Alafu juu Pero alikuwa amekataa nihame, nikitoa nguo pole pole. I never told them nimeenda.
Nika unaiba.
Oh.
Sikusema nimeenda. Si niliambia nisiende, save. So mi sikusema nimeenda. Ilikuwa tu, mom, niko kwa beshte yangu.
Sitarudi.
Si kama weekend. Hiyo weekend ended up being wiki 2, wiki 3. Na show up home.
Waanze kuadapt.
Nakuja home sasa najua wako najaza jaza vitu yenyewe nikaa naiba.
Nika unaiba.
Najaza manguo nahitaji, naishia. Kiasi kiasi nikakaa nikabeba carpet ilikuwa kwa room.
You know, they must have known.
Yeah, walijua.
Carpet ikishaenda wanajua, ah.
Ilifika point yenye wako ni msee hayuko. Wakaniuliza, niambia anaishi na beshte yangu but tuko poa. Niambia na do, niambia si niko na do, tuko sawa.
But you never told them? You never told them it was a female.
Z.
Waliwahi come visit?
Hapana. Ah, hiyo ya kwanza, hapana. Hata waliuliza ni wapi, nikamwambia ni Ruiru.
Mahali tu.
Aliinsist ati sa ukiibiwa ama upotee ama tutaanza kutafuta wapi huku. Mwambia sawa, anzeni Ruiru. That's what you need to know. Hivyo tu.
Me moving out at that time, walikuwa wanakuja kuvisit because they were like so concerned.
Alafu najua nyinyi ni wadogo.
Unajua nyinyi mmetoka kumaliza high school.
Nyinyi mmetoka tu high school. Yangu ilikuwa at least kia chuo.
But we did like tulikaa kazi like for 4 months. The fifth month tukaanza kupanga, the sixth month ndo tukatoka. So
At least mlikuwa mmepanga. So actually my question on that is, what did you feel like you needed for you to move out? Like, yes, kuna rent, but now vitu za hao, what did you feel like you needed for you to move out?
My bag.
Mattress.
Ah, hizo yeye alikuwa ameshashughulikia. She was like always on spot.
Pia mi ni move out na dem. Like, ashashughulikia.
Walai.
Because she had friends, she had friends. Unajua venye watu wametoka tu school, anaambia you can buy this, you can buy. Mimi hata sishughuliki hizo story. Mimi naambia, okay, there's this one you need to buy. Naambia okay, we chukua do enda. Ama naambia tuende. Ah, niko like it's okay, we buy. Si pesa iko. We still go to work in the morning. Si pesa iko. Like we bought everything. I just bought, mi kenye tu nilichagua ni kitanda, bed sheet and my clothes too. The other rest of the things enda like alifanya tu.
Okay.
Her and her friends walikuja.
Yenye ni kaa kumove in na bibi.
Naambia, wanasort.
Like, unaingia tu
Mi nilikuja tu hivyo na nguo.
But my sister was like, "Unafaa kubuy hii, unafaa kubuy hii, you guys." Mi niko like, "Eh, hizo vitu zote mnaniambia, mi nataka tu kutoka. Mi sitaki story mingi ati nini. Mi hata mkikana na mattress hapo hivyo chini. I wanted to be that simple nikitoka. So nataka story mingi ama ni because already my parents are already mad, like they're very mad. Una move aje out? Why are you doing this? Kuna mtu amekukosea ama kuna nini? Is there something? Say. Eh? Ndume ni kujibonga. I was like, hey,
Whether wakubalingi. Akubalingi.
Akubali. My mom was like, "Mbona unataka kutoka?"
Alafu hata vitu akumbushe una vitu.
Hadi tukaitwa mkutano ati you guys mulitoka and then you see you come back hamna rent. So you're like, "Ah, seriously? Is it that concerning si tukishatoka hivi ama because you're staying together?" So walikuwa dhani maybe there's a romantic relationship ama nini. So my brother used to come, like akikuja job anakaa, anasema, "Acha nipige seti hapa siku moja." Sasa nashangaa huyu mzee anataka nini?
I make Make sure mfanyi tabia mbaya huku.
But they came wakakuja kujua, but these guys are growing up and it's something hata tu mtoto aliwaambia mwache tu wafanye venye wanataka. They're thinking that the life it's easy, but wacheni. So it ended up like that. Tukaachwa, tukakaa pamoja for a while and then tukakaa for some time mpaka senye like saa it was time to join campus.
Mi nataka kujua hiyo stay iliisha aje.
Yes, stay.
Iliisha if when you're just friends ama were you in a complicated situationship that you couldn't describe?
Yeah. Mimi nikisema ukweli, on my part, there are some moments ulikuwa unakaa unajiuliza, "Ai, ni sisi ama?" Oh, kuna hizo tu time unajiuliza, ai, kaa tu unajiuliza tu peke, lakini hiyo kitu iko.
Unaanza kuona Signals ama unaona zako.
It was weird because we used to like kufight mwenye anaingia kwa bafu wa kwanza, kufight, oh, na like we used to like have those like a sibling fight, unaona? Like, "Oh, mbona hujaosha hiyo vyombo and all that, nini, mi sioshi." Tunaacha, unaona? There used to be those quarrels, lakini haikuwa like something in fact, yeah, we are not like doing this anymore ama nini.
Like
So for to move out, like start to separate, it came to a point yenye saa like she has to go to campus. Mi sikuwa na haraka. Mi was like, "Ai, niache do." Niache do niende campus. So jua unafeedwa in your workplace, unafeedwa vitu na wasee. Like you're going to people, nakwambia, "Hey, uko maliza shule, umepata job hapa saizi, even you're earning this, there's no need to go to campus. Unaweza enda campus utamak." I'm like, "Walai?" Naambia, "Eh, me I have a degree." Na watu wambia, "Hey, walai."
Na tuko hapa na wewe.
Na tuko hapa na wewe, bro. Naambia, "Eh, mi I do sijui ni hospitality na niko, bro, uko sure?" I'm like, "Uko sure?" Anaambia, "Eh, eh." And then like unajua kwa workplace pia unakuwa like uko na hiyo motivated a young boss anakuona, "Eh, huyu ndampush." Unajua anakupatia small wages not according to venye anafai kukulipa because you are a young person.
Upate psych vizuri.
Ile tu anakusek tu ukujange job. So I'm like, "Ai, walai, if I can earn this and this guy has a degree, this guy sijui did what, this guy did what, na wanafanya kazi hapa, and then me I'm going to campus."
After 4 years nirudi hapa.
Urudi hapo.
So I'm like, "Ai, hapana." So my friend was like, "Hey, me," she went to do mechanical engineering at TUK. So I'm like, "Ai." So I was also called to, oh sorry, I was called to also do the same course, but Machakos sasa. Ah, no, it was not at first, it was at TUM. Same mechanical engineering. I'm like, "Ai, ninadi TUM. That is Mombasa. Hapana, na kuna do." And unaona, but at that time there were like friends of mine walikuwa wameshaingia campus a long time. Wananiambia, "Comrade, ni kusurvive." Wananiambia, wanapigia tu simu, "Bro, nitumie hii koko na hii nitumie." I'm like, "Mbona niache job niende nipasue kenye watu wanateseka nayo?"
Ndio uko job.
Yeah. Ndo pia mi nianze kuitisha pesa.
Ah, mi niko na tu mi iezi. So she went to join campus, but we were still staying together at that point. And then nikakaa kidogo, mi nikaona tu hii campus inakaa tamu pia. And then my parents now like on me, "You need to go to campus, you need to do this, umeitwa course mzuri." And then I was like fighting, I don't want to go to Mombasa because I was nilikuwa napiga play yenye if I go to Mombasa, I'm going to lose these jobs. I don't have money. And then narudi kwa ile system yenye mam
Ulikuwa una avoid.
Hakuna mtu anadu.
Mam nitumie. So at first My first thing kutoka kwa nyumba ama kupata kuna kutafuta job, kuavoid kuomba mzazi do.
To avoid that.
So I was nikapiga nikasema, "No, I'm fighting to go to Mombasa. I don't want to go to Mombasa since Mombasa I do not know anyone. Let me do this, let me stay here, ni change shule within the school yenye iko Nairobi, and then I'll be like asking my boss ka I could do like weekends ama like a part-time thing." So my boss was like, "Oh, it's okay. If you want, it's okay. You can do that." So it was for me not to fight now my parents. Like, you guys know journey. So my friend alimove out because alimove out so at that point. So mi nikatoka kwa one bedroom, nikaenda kwa bed sitter sasa.
Ukiwa solo.
Nikawa solo sasa. Hadi demu yangu alibambika.
Sinaona alikuwa naifeel.
Alikuwa naifeel ni venye hataki Oh, aambiwe, "Oh, we have been friends for 15 years."
Alikuwa naifeel. Hey. We are the same age.
You have nothing to worry about.
Alafu juu yeye ni mdogo. We are the same age hapo. Ah, huyo alikuwa na ushuku.
But hata majirani walikuwa wanashangaanga, "You guys are very young couple." You're like, "Huyu ni sister yangu." Ako, "Ai, namfanani." So it was like that. So for me, like, I wanted to secure the job and also because it was a fight. Mi nisema ati let it be one year, then decide like if I will move out or not, or if I'll go to school or not. But nikuja tu nikapiga hesabu, pesa ni mzuri. Pesa ni mzuri. I can take this, buy this, I can take this, have this and do this. Nikaona maisha ya kuomba si yangu. Ile like kila mtime apigia mzazi, but my brother alikuwa anapigia mzazi namsikia tu, "Mom, nitumie." Uliza brother yako. And then like he's a little bit older than me. Naambia, "Hey bro, manze ni kubaya." I'm like, "Usijali bro, we soma." At that time alikuwa anamaliza. Kaambia, "Bro, we soma tu." Anambia, "Hutaki kwenda shule, sijui mama unataka doa ama unataka kuselect." So pia kiburi ilikuja ikapanda kiasi. Well, like, we move out and then so after that kuna kwa bed sitter, nikaanza kwenda shule, niko I'm not making much part time than I was making at full time. So I decided to go back home, which was very painful.
Hapo hapo, hebu ngoja hapo. Because I also had your point here. You living, tunaishi vizuri, everything amazing naye, and then shit happens. You lose your job. Job to first of all, you in fact do Ikishika tu hivi do iishe kucome through.
Job huisha.
Also to go back home to you woman.
Hey, it pained me, but me, I was like, I still have these gigs a weekend. Maybe if I do not have a class, I just call my boss. "You know what? I'm free at 1." And be okay, you just make it at 12. When they're 10. All right, those are good working hours.
How did your parents take that step ya go back? Because najua now mmemove out na kichwa ngumu.
It was
Mko like, "Ah, Mi ni mwanaume, mnanisho."
Tunaenda kuenda.
Alafu after a few months uko like, "Sasa."
It was like after one year.
Alafu nakuanga na vitu. Juu
Unarudi kuwajazia nyumba.
No,
Unarudi na vitu zako, already nyumba yao imejaa vitu zao. Unarudi ufigure out mali vitu zako zitawekwa.
Eh, ukweli, hapo pia
So Pascal, how did your parents take that?
Yangu they were cool. Nilitry so hard na nilikuwa nikijaribu kuambia kuzo wangu na hakuishika na bo that ukihama msikosane, hata Kenya unahama na kiburi.
Don't burn that bridge.
Don't burn your bridge, msikosane juu shit ita happen tu mahali, like it will. Ni kawaida ya life. So me at least nikitoka, hata ka nilienda hivyo chini ya maji, nili make sure tuko ile poa kiasi yenye at least tunaongea na waconfirmia tu niko poa, kwa I know wanataka tu hiyo confirmation. At least tunakaa kwa around, si ati tu kichwa ngumu nimelost. So when it came time ya kurudi, mi nilirudi nikamwambia
Prodigal son.
Rudi na tail hapo katikati ya mguu, nikamwambia, "Cheki, job imeisha, vitu zimehappen, economy nini nini, job imeisha, na mwenye tulikuwa tukiishi naye pia amehama, so natafuta kazi."
So they never knew she was a lady until that point.
No, hiyo point na I did tell them jonye aliuliza story mob, information mob. Yeah, so nikawambia alikuwa tukiishi naye ilikuwa poa, but yeah, imeisha, amehama, mi job imeisha, pia mi nahama. And by the way, alikuwa poa, akakubali, Kaambiwa tafuta mahali uweke vitu zako huko.
Weke vitu zako kwa store.
Sasa store, tafuta chini ya meza mahali uzitupe. But ilikuwa poa, akakubali, tukakuwa poa. After a while tukarudi kuongea sessions, but saa yenyewe nilikuwa nimebeat, nimeboeka kurudi back to that house.
Ndio ilikuwa nikuuliza, was your stay the same?
Hey, Zii.
Una feel foreigner?
Umezoea vitu zako, umezoea space yako, umezoea time yako, alafu unarudi back to rule yao.
Kelele ya wengine.
Na wanakukumbusha like umerudi kwa roof yangu, you're back to their rules.
Anakuja tu anafungua mlango bila kuknock, unashindwa personal space, bana.
Hey.
Anashindwa, in my house your personal space was outside.
Hey, Ilikuwa strict, ilikuwa different kurudi back to that, especially juu mi nilirudi saa as older. So as a man unarudi back to, nuko na younger siblings wenye wako hapo. So in a way nafeel nikawa mwona nimeenda na nikarudi. And pia as a man nafeel nilikuwa nafaa kubaki huko, si niende tu alafu nikose like uanze kushindwa kujisustain, kulipa my own rent. Ilikuwa naifeel as an older brother, as a young man, ilikuwa something that's boring. Alafu hiyo time juu sina job, uko tu hapo the whole day, like ni TV tu. Na tena kusumbuana, "Oh, utashinda tu kwa TV siku nzima." Kinakuwa like, acha nitoke nende nitafute kazi ingine, wala nihame tena.
Nawe Alfa?
Oh, for me, moving, me actually when nilikuwa na go back sasa, like at this time since sasa nimesha join shule and all that, I fought those battles zenye sitaki kwenda Mombasa and all that. So nikakuja saa nikabase Nairobi, sindio? For moving in, my mom was very happy. She was like, "I've lost you, I've missed you," sijui nini and all that. But my dad was like, "Mkuja kuja ugali yangu tena." Like,
One more extra plate.
My dad and my brothers were like, "Oh, ulikuwa unadhani umefika, si ndio? Unadhani itaisha mwaka moja?" So it was weird. Watu wanashangaa uliendanga wapi? So then ulioanga. People who know you from the area. Kweli bibi alikuacha. I'm like, we were friends. We never had anything romantic ama intimate, you guys.
Ah, uliachwa.
Uko na financial problems, unakuja unaulizwa relationship problems.
Bana.
Wanasema ni zote uliachwa na ukaachwa bila pesa.
So it was like that, but it was weird, like, because after high school umetoka, you have your own place, and then kuna hiyo freedom you used to have, like, kwenda out on Friday, Saturday after job too. So, we go out on Friday, Saturday, maybe hata Sunday, and then tunaingia saa job on Monday, sindio? It was weird.
But now what I want to know
Kukaa nini, kukuja saa home, unaangalia watu wanakuangalia tu.
Niko hapo tu.
Unaangalia tu kama potato ingine.
Huko tu.
Unaangalia uko, "Hey, bro, yeah."
But now I want to know venye mli move back, because that's an experience I've not had.
Mwambia life ni ngumu.
So mki move back, Did you?
Uko lucky.
No, it's weird because when I moved out, I was ready. Uliza Pascal, mi nilimwambia, because aliniambia nye, Ron, hey, practically una move out bila job, there's every possible nini unaweza
Hapo
Kesho yake,
rudi.
Hadi nilikuambia, we nilikwambia kuwa just usichome hapo kitu.
kesho yake ako home.
We kuwa ready tu uende ujibambe, uone life, urudi.
But mi nilimwambia, so my mentality when I moved out was, even if I'll have to come back, let me ikuwe nilitoka nikarudi, isikuwe sikuwahi toka. So that was my Mi nilikuwa ready.
So you are ready for that.
If I come back, it's fine, but isikuwe I never went out. So my question was, when you went back home, did you have a better appreciation for the kind of responsibilities it needs to run a house, like bills? Because now umetoka, now umekuwa na hiyo taste ya kulipa rent, maji, unajua maji inafaa kulipwa. Sahii invoice ikikam, ikirushwa chini ya nini, ni yako. Sahii ikirushwa chini ya mlango ni yako.
Chini ya mlango.
Si ati,
Bili ikiletwa hivyo, si hadi unachukua unaonyeshana.
Mam, invoice imekam, hata uangaliangi ni how much.
Ah, unakanga kwa meza, ataipata hapo.
Ataipata hapo. But sahii ukimove out ni yako.
Eh, by the way, ni yako.
Hebu,
But kuna roommate tuna split, tulikuwa tuna split. Ilikuwanga fun.
Exactly.
But tukaanza saa kuchezwa, as a man unaanza kucheza, naambia, "Oh, si ulipe tu." I'm like, rada.
Oh, lakini Hadi mi, Yeah.
Walai. Ah, mi nikimove out na dem si ni maboys.
Ati 50.
Bro.
Ai,
We ni bro.
Acha nikwambie, at first
Ilifika tu time nikaambia, cheki, si yetu kwa tumeagree ni 50-50, even though iko inanibamba, but nilikuwa najua akona hiyo do, so to manage bado in a way. So ilifika point ikakuwa tu ni mimi. So like, ah, sawa, juu niko hapo, sawa.
So yeah, so venye ulirudi back home.
Mi vile nilirudi, I remember nilikuwa nalipanga token because I used to do some things yenye lazima kule stima. Nikaambia tu my mom, "Don't worry, mi token ndakuwa nalipa." So my dad was like, "Hii token haishangi, hebu leta mita." Anaangalia, anaangalia, ah, nameka. "You guys are taking my responsibility." Ni sawa, chukueni hata rent. But me, one thing about my father is that anaweza kuroast in a good way. Kama uko na roho ndogo,
Hawezi take.
You'll be crying. So he was like, nika nini, and then
For me, I didn't, honestly I didn't, kwa sababu Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa na roommate.
Haikukuhit.
Oh, and then you are not working.
Ilikuwa mna share, eh. Alafu do ilikuwa ina come easily. Do inakuja, mko like, ah, tufanye hii, tufanye hii, juu una responsibilities mob. But later on when I moved out, sasa nikiishi peke yangu, hapo enyewe ndo nilifeel juu hapo enyewe sa ndo yangu. Hii ingine bili ikikam ni kitu najua huyu ako na do, so tutasort. Hii ingine ni mi najua mi sina do na ndo hiyo internet imeisha.
Juu najua vitu kama Najua watu wamesema ka joke, but ni joke juu ni ukweli.
Juu niko solo.
Hiyo yenye hata you have to cook every day because you have to eat every day.
Hiyo by the end of the worst part.
Maybe I think nilikuwa like because we used to work on a restaurant.
Ah, you are very lucky.
By the, hey,
So hadi breakfast akuwa piganga nini either breakfast ama lunch, unaona?
Yeah, you are very
That's why we also moved out, because hapo ni restaurant. We go asubuhi, kuna hiyo chai, chef anakwambia, "Hey, kijana, chukua," and then all that.
Chukua kikombe.
Chukua kikombe. Lunch ilikuwa hapo job. Supper, ah, so you guys, we are close, so you close with this bag ama.
So kenye ulikuwa unafanya ni rent na stima.
When we Rent, stima, kujibamba tu.
Peke yake. Maji.
Kujibamba tu.
Maji, maji na maji.
But nilikuja sasa kujua kupay other things when I moved now with my sister. Now when she wanted to move out, she was telling me, "You know, umesha move out, you know this experience and
Narudi tena round two.
Round two.
Let's give it a try." Nikamwambia, "Hey, utakuwa will be sure utakuwa unalipa?" Naambia, Yes." Sawa, and then we moved out. Akaanza kuniachia vitu zingine, namwambia, "No, no, no, even if I'm your sibling, yeah, hapana."
Hapa, unasema nini hapa nyinyi mabro?
Kwanza hapo literally we ni bro, like we ni bro wake literally.
Usiniletee hapa baby girl princess. Ah, sawa. Yo, fiti manze. It's nice kusikia venye mmehama, wase wenye wanahama na warudi home. Ah, ni kawaida.
Utasikia tu vibaya for a few weeks, lakini utazoea.
Itapita.
Itapita.
Lakini naweza sema mtu asikuwe na pressure, manze. Unajua kuna, there's a society, the society is us. Kwa venye watakuwa na kuona like, "Huyu, at this age bado huja move out ama nini." Kumove out si rahisi. It was not like a roller coaster for me ati na enjoy all kupay bills ama nini. Unajua, at that time you were young. My dad was like, "Wait, have you paid your bill?" No, I'm like, Yeah, I paid the rent." "Have you done this?" So I had someone alikuwa ana keep a track of me.
anakuwatch.
"Are you okay?" Namwambia, "Yeah, Dad, I'm okay." Call nini? Uko sawa, umekula vizuri? Na siku hizi unanona. I'm saying that and I'm working on a restaurant.
Yeah, but Kwetu fiti. Hakuna pressure, hizi vitu zinakam tu. Yo, that's been On a Friday Podcast. Catch us on IG and on Spotify and Apple Podcasts. On A Friday Podcast. Bye.
Till next time.
Da, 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 da.